Mtazamaji, sasa tukiangazia ziara ya Rais William Ruto kule Nyanza, ni kwamba Rais William Ruto anasema kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa misingi ya kisiasa katika utoaji huduma au miradi ya serikali. Rais Ruto alisema hayo alipozuru kaunti za Siaya na Homa Bay hii leo. Ni siku ya pili ya ziara yake katika kaunti nne za mkoa wa Nyanza ambako anazindua miradi ya maendeleo na kuhutubia mihadhara. Hii leo Rais alizindua miradi ya ujenzi wa barabara za kilomita 74 za gharama ya shilingi bilioni 3 kupitia kwa mamlaka ya barabara za mashinani KeRRA katika kaunti ya Homa Bay. Katika hotuba yake, Rais aliamuru kodi zaidi itozwe samaki wanaoagizwa kutoka nje ya nchi.
Ile mambo ya feri umeagiza, Your Excellency, tayari, ingawa umeambia hawa unaenda kupanga panga, ulishaniambia hapo awali, umeniambia, nimepiga simu, nimeambiwa na Kenya Ports Authority ambao wanasimamia ile amri yako inawezekana, na before end of next year, Your Excellency, utarudi hapa upatie hawa feri waweze wakaendelea na mambo ya feri upande huu.
Na najua tumekuelezea pale ya kwamba shida kubwa ya wavuvi wetu ni wakienda kuvua samaki wa Uganda wanawakamata huko, wanapotea nao huko, wanawaibia samaki, wanakamata wavuvi, hata wanakamata polisi, wanaingia nao huko chini.
Hiyo mradi ambayo nimeanzisha pale Kabonyo ya karibu shilingi bilioni 1 ni ya kufanya restocking ya Lake Victoria, ndio wavuvi wetu wakienda kule wapate kuna samaki watuletee. Tunaelewana? Na vile vile nimesema ile samaki inaletwa kutoka nje ya Kenya, hiyo samaki ya kutoka China tumesema tunaweka ushuru, wakome kutuletea samaki. Samaki tutapata hapa na vijana wetu na wavuvi wa kutoka hapa nyumbani.